Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda. Mimi nimesimama hapa kwa majina naitwa Esther Luganda au Mama Karen. Nadhani ni kama miaka 3 nimehamia mahali hapa. Nimehamia hapa, sina ndugu, sifahamiani na yeyote, lakini na ndugu wengi wa kutosha zaidi na babangu hapa mwenyewe nali. Asante baba. Mimi nilipofika hapa nilikuwa nashona, nikafungua kibanda maeneo hapo juu ili angalau watu wanifahamu. Takushangaza nilikuwa nashona, lakini kila nachokipata naumwa, mara mtoto, shida zikawa nyingi sana. Kumbe kuna watu walikuwa wanafanya mchezo, walikuja pale wakachimbia madawa wakafikia. Msimu kama mvua kama mwezi wa 12 kama hivi, nikamwita fundi, nikamwambia fundi, nataka unipunguzie hili banda, mlango ni mpana sana, mvua inavyonyesha maji yanaingia ndani, kwa hiyo upunguze angalau mlango baki kidogo, na nataka uchimbe hapa, nitakutolea na mguu hapa, ndio uweke nyumba, uweke mabati. Akasema hapo uliposema nichimbe ndio nichimbe? Nikamwambia eh. Akasema haya. Sasa mimi ndani kwa tumekaa watu wengi. Amechimba, amechimba, akaniambia Makeni, hapa kuna jiwe, mimi siwezi. Mimi nikajua ananitania, nikamwambia mwacha utani. Jiwe gani likushinde hapo? Ukisogeza nyuma mlango utakuwa mpana. Ukisogea mbele mlango utakuwa mwembamba. Akasema basi ngoja nisogee nyuma kidogo. Mimi nikajua kweli ni jiwe. Amechimba, baadaye wale watu walipoondoka kaniita. Kwani Makeni hapa uliweka nini? Nikamwambia sasa mimi niweke kitu, baadaye tena nikwambia uchimbe, sijaweka chochote. Nikamwambia pale kuna chupa lina dawa. Nikamwambia mwacha matani, twende unionyeshe. Akaenda akafua, nikaliona, sikuligusa. Nikampigia simu mchungaji wangu Baba Mwakalinga, akafika kwa wakati huo huo, tukaomba, akalichukua ile chupa akalipasua ile, baadaye akamwaga. Tokea siku hiyo namshukuru Mungu, mambo yangu yanaenda vizuri. Tumewaza na ndugu zangu, tumejenga nyumba ya baba yetu, tumemhamisha kutoka kijijini, sasa hivi kwa mjini pale Mpanda Katavi kutoka Kigogo, sasa hivi pale mjini Mpanda. Yaani sasa hivi kwa kweli namshukuru Mungu sana sana sana. Baba yetu anatupenda, anatuombea. Mahali hapa ni mahali sahihi sana. Tusikate tamaa, tuendelee kumwombea baba, maana naye anatuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.